Na karibu ndugu mpendwa mtazamaji, ni wakati mwingine tena, siku nyingine tena, ambapo leo tarehe 22 ni siku ambayo pia tunapata nafasi nyingine ya kuweza kupitia magazeti yaliyotokea au yaliyogonga vichwa vya habari leo, ikiwa ni Disemba 22, 2021, zikiwa tunaelekea sikukuu au sikukuu mbalimbali za mwaka mpya na Christmas. Basi mimi nakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Basi kabla ya yote tuweze kupitia magazeti yaliyogonga vichwa vya habari hivi leo tarehe 22 mwezi wa 12 2021. Basi kwa kuanza na gazeti la Zanzibar Leo linasema miaka 58 ya mapinduzi kuadhimishwa kwa kishindo. Majaliwa wahimizwa kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Gazeti la Jiji linasema tunawalinda kwa chanjo, Profesa Mkumbo. Serikali kusimika mitambo 55 ya kuzalisha hewa tiba ya oksijeni. Mpango agiza Mto Meru University kufunguliwa upya. Jamvi la Habari linasema mikataba 17 ya maji yasainiwa Pwani. Biteko agiza uchenjuaji kuanza mgodi Bisumbai. Gazeti la Tanzania Leo linasema serikali yashtukia upandishaji nauli. Mwanafunzi aliyehitimu shua auawa. Waitara afanya kwa ziara Mbezi Mwisho da agiza waliozidishiwa nauli warudishiwe. Mwinyi awateua viongozi watano Zanzibar. Gazeti la Uhuru leo linasema vilio upigaji tiketi stendi ya Magufuli. Mitambo 55 ya oksijeni kufungwa kukabili Uviko 19. Gazeti la Majira linasema gazeti pia la Tanzania Yetu linasema serikali kujizatiti kukabili Uviko 19. Mradi bwawa la Nyerere hakuna wa kusimamisha. Gazeti la Mwananchi linasema Rais Mwinyi afuata nyayo za Magufuli Afrika. Nauli mikoani balaa. Balozi Kagasheki atia mguu sakata la Polepole. Gazeti la michezo linasema Yanga rasmi ya nasa Nkane, Sure Boy aitwa. Nipashe linasema hatua sita kukabili vifo vya mahabusu ya polisi. Gazeti la Mwanaspoti linasema vyuma hivi hapa. Pablo anika mafaili yao. Bwalya GM3 hati hati Simba. Bosi PSG akubali yaishe kwa Mbappe. Yanga Sport Club yashusha kifaa kipya. Gazeti la The Champions linasema Yanga yamalizana na mashine 5. Seka Mkongo aanza kazi Simba. Kisa Sure Boy kiungo Yanga aomba kuondoka Sako awagawa mabosi Simba. Basi kwa leo mimi sina la ziada, ningependa tuweze kuishia hapa. Basi muda mwingine tena tutakuwa pamoja na wewe. Kikubwa uweze kusubscribe kwa Jimson TV ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinatokea kila siku mahali popote. Nakukaribisha, sina la ziada, asante.